Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, kama ambavyo nilikuambia, tunapata nafasi pia ya kuweza kumsikiliza mke halali wa kaka Gift kutoka Iringa. Huko ndipo tulipo. Wakati tunazungumza na mumewe, alituambia kwamba aliwahi kuwachumbia wanawake wanne na wote wakamkataa kutokana na hali halisi ya ulemavu ambayo yuko nayo. Huyu ni mkewe wa ndoa na amezaa naye mtoto mmoja, na hapo unapomwona ni mama Kijacho. Atatuambia yeye alivutiwa na kitu gani hasa mpaka akasema hapana, kwa hali yoyote ulionayo mimi nitaolewa na wewe.
Naitwa Oliver Nehemia Ngelenge. Ni mzaliwa wa Tabora ila wazazi wangu huko Makambako. Kumpenda Gift sikufanya kosa wala yeye hana kosa. Gift ni mwanaume kama wanaume wengine. Naweza nikasema Gift ni mwanaume ambao tofauti na wale wenye miguu kwa jinsi ninavyomuona mume wangu. Yuko tofauti sana. Yaani wenye miguu haoni ndani kwake. Yuko vizuri.
Wewe na unampenda hatari.
Ndio. Kuliko chochote. Nampenda sana mume wangu. Alivyokuja kunitongoza, si kana kwamba alikuja kunitongoza. Kuna historia.
Hiyo historia hiyo ndio ambayo tunaihitaji.
Nilitoka Tabora wakati niko form 4. Likizo, nikaja Makambako kwa mama. Baada ya hapo kulikuwepo na kongamano la vijana KKT. Nilienda kanisani, nifika kanisani, uimbaji ukapita. Yeye alipita kuimba, yeye kama yeye. Alipita kuimba nikamuona. Nilivyomuona nikasema huyu ndo mume wangu. Niliusemea moyo.
Siku ya kwanza hiyo.
Siku ya kwanza kumuona nikasema huyu ndo mume wangu. Na nilimuomba Mungu anipe mume wa peke yangu. Kweli nilivyomuona tu nilitamani vile aendelee kuimba, niendelee kumuona. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri kando mwisho wa ibada. Lakini sikukata tamaa. Tulivyotoka ibadani nikamtafuta. Wapi nitamuona? Na namshukuru Mungu nilimuona.
Ni wewe ndio ulimtafuta mumeo, sio mumeo alikutafuta wewe.
Mimi ndo nilimtafuta yeye.
Na ikawaje?
Nilivyomuona nikamwomba namba ya simu. Nikamwomba namba kwa simu kama hautojali. Namshukuru Mungu namba kanipa. Nikaondoka nikarudi nyumbani. Nikamtumia SMS, nikamwambia mimi ni yule niliokuomba namba kule kanisani. Akambia nashukuru. Nikamwambia samahani kwa hiki nitakachosema, japokuwa unaweza ukaniona labda ni mtu wa tofauti au ni mtu wa jinsia ipi. Nikamwambia nakupenda. Hivyo tu ulivyo nakupenda.
Wewe huyo ukusubiri yeye akwambie nakupenda.
Niliona nachelewa.
Ulikuwa una moyo sana. Lakini wakati huo umetuambia kwamba wakati unakutana naye ni kanisani, ile ulikuwa uko form 2 unaendelea na masomo. Ukaamua kujiingiza kwenye mapenzi licha kwamba upo kwenye masomo.
Sikujali hilo. Nilikuwa bado nasoma lakini hilo sikujali. Swala tu nikubalie kwamba na mimi ananipenda. Nitaishi kwa amani.
Na ikawaje?
Alivyonijibu hakunijibu kwa siku hiyo, akaniambia hivi, naomba jibu nikupe kesho. Nikasema sawa. Nikalala, lakini ule usiku ulikuwa ni mkubwa sana kwangu. Kesho ilipofika mida ya saa 4 akanitumia SMS. Akaambia nakupenda pia. Nilifurahi sana.
Ulijisikiaje?
Yaani niliona kama nimekuwa ni kama watu wale wanasema wana hela, basi mimi nimewazidi.
Maana kwa tamaduni zetu za Kitanzania tumezoea kwamba mwanamke ni mtu ambaye anafuatwa na kuambiwa nakupenda, lakini kwako ikawa ni tofauti. Mara baada ya kuweza kukuambia na mimi nakupenda pia, maisha yalianzaje
Kiukweli kwa hapo nilimshukuru Mungu, afu nilikaa kwa sababu wao walikuwa hawana muda mrefu kukaa pale. Walikaa siku 3, siku ya 4 nikakutana naye kimwili. Na ndio mume wangu wa kwanza kwenye mwili wangu na kwenye maisha yangu.
mpaka leo hii?
Mpaka leo simjui mwanaume mwingine zaidi ya mume wangu.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Wakati umeanza na mahusiano na mumeo ya kimapenzi na wakati huo huo uko shuleni, kwanza wenzio walikupokeaje? Lakini pia si vibaya kutuambia kama kuna matatizo ama changamoto ambazo ulikutana nazo wakati uko kwenye mahusiano naye.
Kiukweli kwa pale ilibaki kwa tu siri yangu mimi kwamba nimependwa na nimependa. Ilibaki tu kwa siri yangu mimi na Mungu wangu na mume wangu mtarajiwa. Nilibaki hivyo, lakini baada ya kukutana naye kimwili niliachiwa ujauzito.
Mwaka gani huo ulikuwa?
Ilikuwa 2013, 2013.
Mara baada ya kukupa ujauzito na bado uko shuleni, nini kilifuata?
Niliondoka kwenda nyumbani Tabora. Mama nyumbani nilimwacha hakujua chochote. Nilivyofika kule nikaendelea kusoma mpaka nilipofika miezi 7, bibi akanishtukia. Kaja akanipeleka hospitali kuja kupima kutikana kweli na ujauzito. Na baada ya hapo bibi kuja kunigundua, nilivyoenda hospitali kupimwa nikakaa wiki moja, wiki inayofuatia nikaanza kupata matatizo hapa na pale, nikaja kapelekwa hospitalini nikafanywa operation.
Ya mtoto wako wa kwanza na uko naye hapa.
Nipo naye hapa, anaitwa Yasinta.
Baada ya hapo yaliendeleaje?
Kiukweli namshukuru Mungu sababu baada ya hapo bibi alienda shule kuniombea ruhusa kwamba naumwa. Lakini hakuomba ruhusa kusema naumwa tu, kwamba tayari mimi nina mtoto, maana shule hawakujua kama ni mjamzito. Nina mtoto. Changamoto bibi alizipata kwa wakati ule, ikaja kafikia hatua kwamba mimi shule sipaswi tena kusoma. Nikasema haina shida, nikabaki nyumbani.
Wakati huo una mawasiliano na baba wa mtoto wako?
Simu nilipoteza wakati natoka Makambako naenda Tabora. Simu ilipotea njiani. Kwa nilivyomwona vile nikachukua ile namba tulivyowasiliana Makambako ikawa basi. Sikuwa tena na mawasiliano na yeye.
Ikawaje mara baada ya bibi kugundua na shule ukasimamishwa?
Namshukuru Mungu, bibi alinisaidia kulea mtoto kwa sababu mwenyewe nilikuwa ni mtoto, tena nina mtoto. Bibi alinisaidia kulea mtoto.
Mamako mzazi alilipokeaje ile?
Alisema yeye anamtaka muone mkwe. Nikasema mama, ni rahisi kumuona lakini ni ngumu kumuona kwa sababu sina simu. Na vile vile nikisema nikuonyeshe kwa sasa hautomuona.
Mpaka siku mama anakuja kumuona mumeo mtarajiwa, ilikuwaje?
Baada ya hapo tumekaa Tabora, tukaja tukarudi nyumbani kwa mama wakati mtoto ana miaka 4. Ameanza chekechea.
Na muda wote huu hukuwa na mawasiliano na baba yake?
Sikuwa nao kabisa.
Mawasiliano yalirudi sasa, yalirudije baina yenu? Muliweza kuwasilianaje sasa baada ya mtoto kuzaliwa?
Ni Mungu tu. Kwa sababu nimekuja kwanza kupata mawasiliano na yeye baada ya kuona nimerudi, mtoto ni mkubwa, nimerudi nyumbani kwa mama, mamangu mimi ni mjasiriamali. Akasema vitu kafungue saluni Mafinga Mufindi. Kaende kafunguliwa ile saluni, tukamweka dada moja akaiumbisha ile saluni. Then mama akasema nataka ifunge, nikasema mama usifunge. Cha msingi tu tuiamshe ili mimi niende nikakae kule. Mama akaiandaa vizuri, mimi nikaenda Mafinga kule Mufindi. Nikaenda kuishikilia ile saluni. Nimeenda Mufindi mwezi wa 3. Nimekaa wa 4, wa 5, wa 6, yeye anakuja. Na siku anayokuja mimi sikujua, ila niliona baiskeli kwenye gari, juu ya gari.
Mumeo mtarajiwa enzi hizo.
Ndio. Nikasema mbona kama baiskeli yake? Lakini nikasema wako wengi wenye hali kama hizo, nikajipa moyo kivo. Nikatulia. Kesho yake alikuja mazingira ya pale saluni. Kwa bahati mbaya sikutoka mimi nje. Akapiga stori pale, akaondoka. Siku ya tatu yake ndo nilivyoonana naye.
Siku unaonana naye ile uso kwa macho, pap, kitu gani kilikuja akilini?
Kiukweli nilishakulia. Sikuamini kwa sababu nakumbuka jana yake aliulizwa na dada moja hivi kwamba Gift, nasikia umeoa. Akasema yeye nimeoa. Kwa hiyo niliishiwa nguvu kihivyo kusema atabaki kuwa baba wa mtoto, lakini kwenye mume wangu tayari ana mke.
Mara baada ya kuweza kuonana mkazungumza na mkakubaliana, tunataka kufahamu ile siku ambayo anakuja nyumbani kwa mara ya kwanza kujitambulisha kwamba mimi ndio ambaye nimezaa na mtoto wenu na nina malengo haya na mtoto wenu. Ilikuwaje?
Kiukweli baada ya kuonana pale pale kwao Mufindi, akanambia mimi nilikuwa nawaambia tu hawa kwa sababu wana midomo sana, lakini mimi sijaoa ila nimehaswa. Nikasema nashukuru kama hujaoa. Labda vyote hivyo kupitia alikuwa ni Mungu tu anakupitisha kwamba hata ni wanawake lakini mke wako yupo.
Baada ya hapo akanipeleka nyumbani kwa wazazi wake, nikapokelewa vizuri. Wakaanza kupanga taratibu za kusema mimi niwapeleke nyumbani. Lakini kabla ya hapo nikataka kumpeleka kwanza yeye.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Akanyaga mguu nyumbani kwa mama. Mamangu alimpokea vizuri sana sana. Na alivyopokelewa hakufanikisha kuingia ndani sababu alikataa.
Yeye mumewe alikataa kuingia ndani.
Alikataa kuingia ndani. Kaishia nje, lakini mama alifurahi sana kumuona.
Kwa nini alikataa? Aliwahi kukuambia sababu?
Walikuwa wana haraka kuondoka sababu pia walikuja kikwaya. Yaani wakati mimi nimepanga kusema nimpeleke nyumbani na wenyewe wakawa wamepanga kikwaya kwamba wanaenda kuimba tena wapi Makambako. Kwa hiyo walikuwa wana haraka ya kuondoka kurudi huko.
Hatimaye ndoa ikapita.
Baada ya hapo ndio ikaanza taratibu ya kupeleka posa, kutoa mahari.
Baada ya kuweza kuolewa na kuwa mke halali kabisa, maisha yaliendeleaje kutokana na hali halisi ambayo yuko nayo, changamoto ambazo unakutana nazo wewe, anazokutana nazo pia mumeo?
Changamoto zipo, lakini nashukuru Mungu tunaenda. Nashukuru Mungu kwa hilo kwa sababu sijawahi kulala na njaa. Tunakula.
Ukiwa ni mke halali kabisa, unasimama vipi kuhakikisha unampa faraja na yeye kupata moyo wa kuzidi kutafuta zaidi ili aweze kuitunza vyema familia yake?
Kiukweli kwanza sipendi aondoke nyumbani hana amani. Sipendi. Maana anavyoandaa bidhaa zake kwa ajili ya kwenda huko tunasaidiana, tunaandaa, tunatengeneza karanga kama mnavyoziona. Tunatengeneza karanga zetu, tunazipeki vizuri, tunaziandaa.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Ni kitu gani ambacho unakitamani kwa sasa ili maisha yako yaweze kuendelea mbele, furaha katika ndoa yenu idumu na mambo mengine yaweze kuendelea?
Kiukweli ninachopenda saizi niwe nina kazi na vile vile mazingira yaliyopo hapa ndani si salama sana kwa mume wangu, hususan choo. Choo cha kushare kiukweli da sio, lakini huwa najitahidi angalau anavoenda kote kukavu. Nimefanya usafi kumekauka, anaenda.
Na nikikuangalia ni mama na hali halisi ambayo uko nayo ni mama kijacho, yani ni mjamzito. Kuna mazingira yote ambayo umeshaandaa kuweza kukipokea hicho ambacho kinakuja?
Kwa sasa siwezi kusema uongo, bado sijaandaa, ila ndo tunaanza
Ngendembwe za kwetu.
tutakachokipata cha kidogo hicho hicho.
Mtazamaji, waliosema kwamba mapenzi yana nguvu ama kipenda roho hula nyama mbichi hawakukosea. Walikuwa na maana kubwa sana. Licha ya urembo wake na uzuri wake alionao, haijawa sababu ya kumfanya yeye aweze kuwabagua wengine. Aliweza kuikubali hali halisi ya mumewe alionayo tangu anaanza mapenzi akiwa shuleni, lakini hatimaye leo hii ni mume na mke, wanaitana mume wangu, mke wangu, ndo majina. Furaha, amani, upendo ndio ambao umetawala katika familia hii. Inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba binadamu wote ni sawa katika dunia na tunatakiwa tuishi katika hali ya usawa. Na ndivyo ambavyo tunaikamilisha mbeleko yetu ya siku ya leo kutoka Iringa. Tumeweza kuzungumza na kaka Gift pamoja na mkewe. Tumeweza kuyafahamu mengi kutoka huku.
Mbeleko ndani ya kwetu.